Mambo ya kuzingatia kwa mke mumewe anapotaka kuongeza mke, hasa yule mke wa mwanzo, yaani kwamba wewe upo, anataka kuongeza mzigo pale shughuli.
Wa mwanzo. Mtu mwingine akuongezee. Je,
Tuanze na dhana, Mwalimu Hassan, karibu.
Asante sana. Dhana ya mume kuwa mke zaidi ya mmoja niliwahi kusema na leo nasema tena, ni dhana ambayo inafungamana na dini kwa Waislamu, inafungamana na utamaduni kwa baadhi ya makabila na jamii nyingine. Na kuna jamii hasa za Kiulaya, mfano kuna wanafunzi wanasoma pamoja kule Suza, wanasema Waturuki pamoja na kuwa wao Waislamu, lakini swala hili ni illegal kwao kwa mujibu wa sheria za serikali.
Gumu
Lakini Norway wapo Waislamu, lakini hii kwenye katiba kabisa swala hili ni illegal, maanake unajua gumu gumu wanalikataza haramu.
gumu.
Ndio maana ile si sheria kufanya hivyo baadhi. Lakini sisi wenye hekima na busara, kwa mujibu wa mila, desturi zetu, wakati mwingine na imani zetu, ndizo zinatuongoza swala nani, sio swala jepesi jepesi. Swala hili walipata tabu hata wake wa mitume na wengine walifika hata kubashiriwa pepo, sio? Na hadithi walizozipokea mpaka leo zinatumika, lakini walitingiswa na hii ibada. Si ibada nyepesi nyepesi. Kwa ndio maana tukaweka sasa kupata simu nyingi mama ambao waume zao wameoa na ile mikiki mikiki waliona. Sema mimi akinambia tu mtu najua tatizo liko wapi. Kwa hiyo tunawasaidia na hatimaye wanakop, wengine wanafurahi, wanasema alhamdulillah, sasa tunaenda vizuri. Ndio maana nikaamua tuweke mada hii, na mada hizi zote tunazoziweka hapa ni kwa mujibu wa kazi zetu tunazozifanya ustawi wa jamii, kwa sababu sisi tunapokea malalamiko pia ya masuala ya huduma za watoto, masuala na mambo mengine mengine. Kwa hiyo kupitia platform hii na uwanja huu tutakuwa tunazungumza vitu vingi ambavyo tunaviona kule field tunavileta kwa jamii.
Kwa hiyo kuongeza mke wakati mwingine inaonekana kama kuna shida kwa nyumba ya kwanza ama hata nyumba ya pili inayoongezwa, eh?
Ya, si jambo jepesi hata kidogo. Na kwa taarifa zetu tu, hiyo shida usifikirie kwa mwanamke tu, na mwanamume kufa hafi, lakini cha moto
Lakini cha moto
atakiona. Na Maalim Hassan, tunajua kwamba hii ni sheria, mume ameruhusiwa kuoa wake wanne kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini kwa nini baadhi ya wanawake waume zao wanapoongeza mke unakuwa niseme sijui wanakuwa
vurugu,
vurugu ndani, mume anapigwa, anachana nguo, anaharibu vitu vya thamani, mpaka anafikia kudai talaka.
nguo zinachomwa moto.
Anaona heri ya ujane kuliko ukewenza.
Nyimbo imesema kuna wimbo sasa hivi hapa umeucheza fundi pale umesema
Nyimbo imesema bora ujane.
Sasa kuna wivu na changamoto ya afya ya akili. Narejea, kuna wivu ya akili.
changamoto ya afya ya akili
Wivu maana yake unakuwa na mtu unayempenda, unasikitika anavyofanya, pengine kazungumza na mtu mwingine, na zaidi inahusisha mapenzi, kumpenda yule mtu. Lakini kuna wivu ukipindukia, ukiambatanisha na changamoto za ndoa, sasa unatoka kwenye wivu moja kwa moja unaingia katika changamoto ya afya ya akili.
kile maana imepitiliza ile
Wivu haumpelekei mtu kumchinja mtu. Wivu haupelekei mtu kumtusi mtu mbele za watu. Ni swala la changamoto ya afya ya akili, wakati mwingine ni swala la malezi na makuzi ya huyo mwanamke husika.
ule yale maumivu unashindwa yani
Ndio nakwambia, kwa sababu
Kuyakabili
kuyasimamia, labda kuyakabili.
jamani, maumivu ya mwanadamu wowote hayaji, tunasema ile drastically, maanake hafla. Hata ukimwona mtu anathubutu kamfuma mtu kumchinja na visu, maanake ni mrundiko wa matokeo. Umeelewa vizuri eh? Pengine aliwahi kunifanyia hivi, niliwahi kufanyia hivi, mwisho unaona kakosa suluhu ya kufanya juu ya kilichotokezea.
Subra ndogo imekuwa
Subra na suluhu, na pengine huku anakotoka kishapigika sana kimaisha, pengine aliwahi kutelekezwa, kwa hiyo anaona, au pengine hata huyo mume mwenyewe kishamfuma na mambo mengi, na wakati mwingine ndani tabu, dhiki, lugha mbaya. Sasa anapofanya lile, sio kama anafanya kwa sababu ya wivu, ni pain, emotional pain. Lakini tujue kama unavyoona hizi ndizi hizi, hebu nitajie ndizi unazijua, koroboi, au sio?
kusa
Mtwike, pukusani, na wanawake wako kabila hizo hizo.
pukusa, eh? Kwa hiyo kuna wanawake pukusa, koroboi, mashelisheli.
koroboi
Nakusudia kuna
Ehe.
kabila za ndizi bwana.
kabila za wanawake tare, na hii inatokana na makuzi yao, malezi yao, wakati mwingine urithi na kadhalika. Nitakutajia ni aina hizo kubwa nne ambazo na kila mmoja ana reaction yake. Kuna aina moja ya wanawake kwa kawaida hawa wanakuwa wanajiona wana akili sana, na wana akili kweli, wengine wanakuwa wanasoma, si watu wenye kutawaliwa na hisia sana, ni watu wa logic zaidi. Lakini hawa hawapendi kusema kwa maneno, hawa ni watu wa vitendo.
Hata katika maisha yao ya kawaida ya kazi watu wanakuwa wanamuogopa ogopa.
Kiengeza huyu kija ndo humkuti undani huyu.
Sasa huyu wala sio kama humkuti, huyu ni mtu wa action. Atakuandama wewe, atamwandama mke mwenziwe, atakufosi umwache, atachukua hatua. Na kama unasikia kuna watu wanafanya vitendo vibaya vya kishirikina, sina uhakika, lakini ndo uhalisia ulivyo. Watu hawa wako tayari chochote, kwa sababu nature yao ni wabinafsi. Kundi hili unachotaka yeye anacho,
Unachotaka yeye anataka.
Na yuko tayari
na yuko tayari kuisamehe ndoa. Hawa wapo, hawa wako active, na ukiwaona ni watu ambao wakakamavu fulani fulani hivi, na mara nyingi hupata bahati katika sehemu mbalimbali wanazoenda, wanakuwa wanachaguliwa kuwa ni viongozi katika vikundi. Sisemi la hasha, sizungumzi viongozi wa kisiasa, Sheikh, wa serikali. Yani ni watu ambao ni alpha women, Mungu amewajalia power. Hawa hawawezi hata siku moja ukiwenzi, kwa sababu nature yao ni watu ambao wa authority, kuwa na mamlaka. Hupenda kuwa na mume ambaye watakuwa mume, badala yeye awe mtiifu kwa mume, mume awe mtiifu kwa, na wala hawana shida kwamba tabia za mchipuko, no. Na ni majembe, wapambanaji katika maisha, na wanaweza wasitekeleze hata vizuri majukumu yao, lakini swala la ukewenza wao khalidan mukhalid hawataki.
Twende wa pili, wa pili.
Hawataki.
Kundi la pili, kuna aina fulani ya wanawake hawa si watu wa action sana kama wa mwanzo, hawa ni wasemaji tu, na mara nyingi aoe, hey, unanijua mie mwacha thubutu aoe.
Atanjua mie nani?
Kwa hiyo huyu anatamba sana kwa wenziwe hao, kwa mdomo tu.
Kwa mdomo.
Sasa siku mumeo anaoa, pengine anaweza kuwa asiwe na maumivu makali kama wa mwanzo, lakini ataanza kumbuka, je, uso wangu nitauweka wapi mie?
Kwa yale maneno aliyosema na jamaa kishaoa.
Wakati watu nishawaaminisha watu. Sema hawa wanatishia siku za mwanzo, kwa sababu nature yao ni masangwini, hawa wanatishia siku za mwanzo, lakini wakishapata uhakika tu basi.
Basi wanatulia.
Lakini mke mwenza ajitayarishe, si mtu wa action, lakini watu wa kurusha rusha roho, kwenda kununua dira tu la 100,000 kwa kumrusha mke mwenzie roho ni kitu cha kawaida sana.
Wakikutana harusini
Lakini yes, na hata siku utawaambia, atakwambia niache niache, kwambia nitakuacha sasa hivi, lete uniache, nitaka upumbavu, tumekula tabu pamoja hapa, uniache leo, umwachi mtu wapo.
Anabadilika hapo hapo. Ndio.
Kwa hiyo hawa si shida sana, lakini kuna grupu nyingine hawa ni wanawake ambao wako kila idara wako vizuri, hawana mdomo, wana mapenzi, wasafi, na kila uchochoro unaotaka wewe manake hung'amuki.
Ndio.
Sasa siku unaoa anaweza kujiuliza, du, kwani mwanamume huyu nimemkosesha nini? Mbona kila kitu mimi najitahidi? Anahisi yeye peke yake ana. Sasa hawa inawezekana asidai talaka, lakini anaweza akaikosa furaha ya maisha yote katika maisha yake.
Huyu anakuwa na watatu.
Watatu, lakini ana total, na asipopata ushauri na saha, ule usafi wote unaweza ukapotea.
na anaweza akapunguza mapenzi.
Anapata msongo mkubwa wa mawazo. Kwa ni watu ambao kwanza ni wavumilivu kwa kiwango kikubwa, lakini wanatizama zaidi kufanya majukumu yao ya ndoa kwa umakini, wasimkere mume. Sasa mume atakapoamua kuoa, ndoa anapata maumivu makali sana, na ni smart, si watu wazogo hao.
Hawasemi.
Sasa huyu kubaki kwenye ndoa tena inakuwa anabaki physically, lakini yani kimwili tu, kiakili anaweza wala kumwambia sijui sheria sijui ni haelewi, apate ushauri na saha wa kiwango cha juu.
Asiwe
Na katika watu ambao wanaongoza kujidhuru ni hawa wao wenyewe. Yule wa mwanzo hajidhuru, yule wewe mume au mke mwenzio atapata shida. Huyu wa pili kwa maneno tu, unaweza ukapewa maneno mke mwenza au mume ukapata shida. Na yule wa mwanzo tuliomzungumza yule ni mbaya zaidi, kwa sababu anafika hata kutoa aibu. Mtu wenyewe hawezi hichi, hawezi hichi, hawezi hichi, anaoa. Unajua wale watu wakizungumza na hasira wanakamata meno, unapata wale ndio watu wa hasira sana, na wengi wao wanaambulia pabaya, wanawadhuru watu na hatimaye. Na wa mwisho hawa ndio grupu la kina Biasha
Wanne.
lipi?
Haji. Hawa
Niambie nijijue.
Ulijuaje? Twende.
namjua kwa sababu si wasemaji sana, wavumilivu sana, na hata wapole kidogo. Sasa sikana kwamba kuna species ya wanawake wanakubali hili, lakini hawa mara nyingi wanakubali matokeo. Kwa sababu mara nyingi wanakuwa kama wana hofu, anxiety.
Matokeo.
Natural ni watu anxiety, na hawapendi kumkera mtu, kupata fedheha, ndo niwe mjane, ndo niwe hivi basi. Kwa hiyo huyu anaweza hata wakati mwingine ukitaka kuoa mume ukamwambie, na wanaume mara nyingi wanakuwa wanawajua, wanawaambia kila kitu wazi.
Kwa anatulia.
Basi Mungu atakuoa, angalau muoe mtu aina gani, usinitafutie mtu muhuni mimi hapa. Ndo sample. Sasa wengine wanafika hata kwamba basi nitakuchagulia mimi.
Haimani na hawa wanajiekti pia. Huyu kama unataka kwenda kuoa, unaweza ushawahi kusikia wanawake wanamwandalia mume, wewe sijui hichi sijui hichi, akaoe.
Nilikwambia wiki iliyopita ile.
Lakini hiyo ni physical. Anaweza kuwa na kuandaa ukaenda kuoa na akasema kwa watu, mume nimemchagulia mwenyewe, nimemruhusu mwenyewe, lakini akikaa peke yake analia mpaka.